Nenda na haya mambo mawili. La kwanza, ukifanikiwa usijivune, mpe Mungu utukufu. Umeimba vizuri na watu wamekusifu, mwache Mungu ainuliwe, sio wewe. Ni mhubiri ambaye ukimaliza kuhubiri watu wanasema umetubariki, umetugusa. Usipokee utukufu huo, mpe Mungu, ndiye mwenye utukufu huo. Umepewa madaraka, umepewa cheo, Mungu amebariki shughuli zako, usijivune. Fundisho la pili, kutana na Mungu. Ruhusu mafunuo ya Mungu yakutokee kama ilivyotokea kwa Isaya. Akamwona Mungu katika utakatifu wake. Alipokuwa hekaluni, hekalu, utukufu wa hekalu la dunia ukaungana na hekalu la mbinguni. Akamwona yeye aliye mtakatifu. Badala ya